Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech na leo nitaenda kuongelea kuhusu jinsi ya kufanya TikTok ads. Sasa kwa sasa kumekuwa kuna TikTok ads, kuna Facebook ads. Sasa TikTok ads ni njia nzuri ya kutangaza biashara yako na kuongeza mauzo katika biashara yako, na unatumia pesa ndogo sana kupata matokeo makubwa sana. Sasa hii ndio njia nzuri ya kufanya tangazo kwenye TikTok. Angalia video mpaka mwisho uweze kunielewa. Okay, sasa maybe upo utaenda kwenye account yako kisha unatumia TikTok official TikTok, sio TikTok Lite. Okay, kwamba utakuwa na changamoto yoyote unaweza kuwasiliana nami WhatsApp, namba yangu ni hii hapo. Okay, so maybe utakuja kwenye account yako ya TikTok, then utachagua post ambayo wewe unataka kuipromote. Maybe mimi nataka kupromote hii hapa, ili tangazo. Unaona? So utascroll kwenye matangazo yako hivi. Utaangalia tangazo gani unataka kulipromote. Mimi maybe nataka kupromote hii hapa. Unaweza ukija kwenye tangazo unaweza kuona hapa chini kuna hii hapa button. Unakuja kama hivi promote. Unaiclick. Una click hapo chini then unasubiri. So hakikisha internet yako iko vizuri zaidi. Sasa tutaenda kuelezea kwa lugha rahisi kabisa. Okay, sasa tutaanza na hii get leads. Leads ni kama unataka upate message kwenye message, kama unataka ugenerate message watu waje WhatsApp au watu wakupigie simu, ndio utachagua kwenye leads. Kwa leads ni kupata wateja watarajiwa, ndio hapa kwenye leads unachagua. Kama unataka wateja watarajiwa waje WhatsApp au waje wakupigie simu direct, unachagua kwenye leads. Ukitaka sales ni upate mauzo. Sasa hapa kwenye sales nitakushauri utumie landing page. Landing page ni website ambacho kinakuwa kina maelezo ya product yako na product yako. Kwa mfano unaweza kuona hii hapa ina scroll hapa ni landing page hii ni landing page. Yeah. So kama unahitaji landing page unaweza kuwasiliana nami WhatsApp nikakutengenezea kwa gharama nafuu zaidi. So landing page ni website ambacho kinakuwa kina bidhaa yako, kina offer, kina bei, kina maelezo. Na landing page unaweka bidhaa, offer, maelezo ya bidhaa yako na jinsi ya kuipata, jinsi ya kulipia, kila kitu. So unaweza kuona kwenye hapa kwenye landing page. Landing page unaweka link ya website. Kwa landing page ni kama website, ni website ambayo ina details zote kuhusiana na bidhaa yako na kila kitu. Sasa unaweza kuchagua click shop now, sign in na vitu vingine. Unaweza kuona hapa kama unataka kukuza account upate views nyingi, utabonyeza hapa hii option hii. Kama unataka kupata followers wengi au kupata more profile views, utabonyeza hapo. Sasa ukiklik hapo utaona kuna price mbalimbali. Ukitaka kupata followers utaona tangazo la 16,000 minimum pesa kufanya tangazo ni 16,000. Tangazo lako litafikia watu zaidi ya 1200 mpaka 14,000. Ukiweka tangazo la 4800, tangazo lako litafikia watu 3,006 mpaka 4,002. Ukiweka tangazo la 8,000, tangazo lako litafikia watu 6,000 mpaka 7,000 na 7.1. Hapo ni ukiwa unataka kukuza account. Sasa maybe tuende kwenye get sales. Kwenye get sales utaona hapa settings zake ni tofauti. Hapa settings zake ni tofauti. So unaweza kuna custom audience na kuna create your own audience. Au ache TikTok kwa kuchagulia audience. Then unaweza kuchagua custom audience au unatumia default audience. Kwa budget hapa minimum budget ni 16,000 kwa siku. Unaweza kuona unaweza kutumia mpaka 100,000 mpaka 1,000,000 kwa siku kwenye matangazo. Maximum ni 2,700,000, but minimum ni 1,600. Kwa hapa duration ni unachagua tangazo lako liende kwa muda gani. Kwa maximum ni siku 7, minimum ni siku 1. Kwa labda hiyo unataka kia siku 3, then utaona tangazo lako litakavyokuwa. So kisha unaweza ukalipreview hapa uone tangazo lako litakuwaje, watu wakiliona litakuwaje. So utaona tangazo lako litakuwa kama hivi. Utaonyesha account yako.
Cha kwanza itaonyesha akaunti yako, itawapa option ya kulike, kucomment, kushare. Kutakuwa kuna handle yako hapa Heritage Tech, then kama umeweka some hizi hashtags, then kuna hii button ya learn more. Sasa kwa bonyeza taka kitu anabonyeza hii learn more. Sasa hakikisha tangazo lako lina hook, yani tangazo lako mtu akiliona tu analipenda, akiliona anatamani kuliangalia, mtu akiliona anashawishika kuliangalia. Hakikisha tangazo lako ni zuri na lina muonekano mzuri. Sasa kwenye TikTok nitakushauri utumie video badala ya post. Post za hivi ni ngumu watu attention span ya TikTok inajulikana ni very very low, ni sekunde 2 mpaka 3. So hakikisha ukiwa unatengeneza tangazo, tengeneza tangazo la video ambalo lina engage, tangazo zuri, tangazo linalovutia. So unaweza ka preview, then sasa utakuja hapo kwenye recharge. Hapo kwenye recharge ndio watu wengi watashindwa kulipia. Kwenye recharge hapo utabonyeza recharge, then utaenda kwenye payments. Ukibonyeza hapa recharge utaona utachagua unataka kununua coins ngapi. Ni kama unavyotaka kununua coins zile za gift, ni kama unavyotaka kununua gift zile. So maybe unataka coin 5, then submitting your order. Utaona sasa, unaona kuna hizi Mastercard zinakuja hapa chini, unaweza ukachagua quantity kaongeza. So hakikisha kama itakuwa haijaja kama hivi, utabonyeza hapa, utaenda ku add kadi yako. Unaona mimi nina kadi zaidi ya hizi cards nyingi sana. So unaweza ukaclick hapa add credit au debit card, then ukaadd zile details za kadi.